Ni timu rahisi kupolwa mpira uwanjani. Fuatilia mechi za Yanga zote, iwe kashinda, iwe kafungwa, iwe kasare. Timu rahisi.
Hiyo kwa kutumia scientific.
Hiyo natumia hiyo, kuna kitu kinaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa tuseme tutumie neno gani hapa? Digestion football.
Acha bana. Hiyo digestion hiyo.
Utaalamu. Hiyo digestion football, mmeng'enyo.
Ndio umetumia mmeng'enyo.
Mtaalamu sasa. Yanga ukiangalia ikiwa inacheza, wachezaji wake wakae kwenye njia kwanza.
Kwamba
Wachezaji wa Yanga wengi wameshuka viwango pili. Unaweza ukamsema Dube rejea kwa Pacome, namuona sio Pacome msimu uliopita. Unaweza ukamsema Pacome rejea kwa Max, sio Max msimu uliopita. Waangalie wachezaji wa Yanga wote wa msimu uliopita. Na kosa kubwa alilofanya ambalo tulijitia kumwacha nani huyu kiungo wao Khalid Aucho. Ni kosa kubwa ambalo amelifanya Yanga. Kwa klabu kubwa kama Yanga hawezi kumkompea Balakonte na Khalid Aucho.
Wameleta Barakote.
Ni kitu cha ajabu. Hauwezi, narudia, kumlinganisha Balakonte na Khalid Aucho. Ni kitu cha ajabu kimlinganisha. Unamuona Aucho uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga hapa lazima wakubaliane kwamba timu yao imeshuka viwango. Hawa wachambuzi ambao wanawaandama hawa msimu uliopita ndio kwa wanawasifia. Wanaisifia Yanga hawa. Kwa nini? Wao wachambuzi timu bora wanaichambua na wanaipa sifa yake. Timu Yanga inapiga pasi nyingi. Timu mbovu wanaisema. Simba mpaka sasa hivi wacha waichambue kwa ukweli, kwa sababu hata ukitumia mathematical football, ukipiga mahesabu yake arrangement and analyze, Simba ndio timu ya pili barani Afrika, timu yenye quality, sio ya ubora, quality. Unajua kuna ubora na quality.
anaanza nani?
National team namba 1, Simba timu namba 2 kwa quality barani Afrika, sio kwa ubora, quality.
Anapata. Kuna piramidi hapo hao wanao quality.
Kutofautisha ubora na quality.
Nini tofauti yake ni nini hapo?
Elimu sasa hapo. Hapo elimu.
Hapo inahitaji dinga.
Hapo utakuwa na vyeti ndio unaelewa. Ubora unakusanywa wa msimu mzima. Ndio maana unaweza ukashangaa 10 bora za Afrika zinatoka timu 10, lakini kuna timu msimu huu inafungwa tu msimu, lakini nipo katika timu bora. Quality ni timu inayocheza kwa uwezo kwa wakati huo husika. Yaani timu inacheza kwa quality mechi zote. Hiyo ndio timu yenye quality.
Sema Mandala, mbona kama ni neno quality and ubora ni neno moja hilo.
Kuna tofauti. Nimekwambia ubora wa timu. Ni yaani umeona unaweza kwamba timu namba 2 Afrika, lakini au Wydad unaweza kwamba timu namba 5, lakini ukiangalia kwa msimu huu haina quality ya uwanjani ikicheza. Lakini unapoongelea quality ni timu inavyocheza. Sasa angalia Simba inavyocheza. Simba unaona kabisa ina press, inafanya kila inachotaka uwanjani. Ukiona wachezaji wana uwezo wa kufanya comeback, wana uwezo wa kucheza mpira wanaotaka wao. Umeona? Hiyo ndio maana ya quality ya uwanjani. Simba mpaka sasa hivi Nation imepiga pasi 700.5. Simba imepiga pasi 500.6 Afrika. Inafuata Pyramid, hizi mechi zote walizocheza.
Mechi ngapi?
Nani Pyramid kapiga pasi 400,000. Mamelodi kapiga pasi 300.6.
Yanga ikapiga pasi.
Yanga mpaka sasa kapiga pasi 65,000. Sasa huwezi, quality tofauti.
Hiyo digestion.
Kwa nataka tuambie
Hiyo sio digestion mdogo wangu, quadratic equation of math.
kwa namna hiyo ambapo umetuelezea, kwa nataka tuambie Yanga kwenye lile kundi lao ambalo hata
Msiba, ngoja usimalize kuongea. Huo msiba mpya. Usiongee.
kwamba ni msiba tena.
Msiba. Lile kundi sio magumu. Ngoja basi niwaeleweshe ninyi waandishi labda. Watu wengi hawaelewi. Kundi la Simba sio rahisi na la kundi la Yanga sio gumu. Ila kwa nini unaona kundi la Simba rahisi? Kutokana na quality ya kikosi cha Simba kilivyo. Ukiwa na quality kubwa kila kundi unaona rahisi. Ila kundi la Yanga kwa nini unaliona gumu? Kutokana na quality yao jinsi ilivyo, low quality. Lazima kundi ulione gumu. Yaani kama unaweza kucompete na Mtibwa pale mnapishana, mnapulana mipira nusu nusu ufungwe, ukacheza na nani Farabat. Umeona sasa ubora hapo unapokuja kugundua. Kama unakuja kucheza sijui na timu gani hapa wale kina Uzizivunga paka Mwaloge paka goli ingeli kataliwe ndio mwatoe, ukakutana na National, lazima kundi ulione gumu kutokana na quality. Sisi Simba tushaye kuchezaga kundi gumu lakini tukatoboa. Kwa nini? Simba ilikuwa na quality kubwa na wala watu hawakuwaza.
Kwa nataka tuhakikishie kwamba mtani saizi yani Yanga hawaendi popote kwenye.
Ukitaka kuamini Yanga avuki. Yaani ukitaka kuamini majibu yanapatikana ndani ya Yanga, afu nyinyi mnashindwa kuchanganywaga vitu.
Unapataje? Hebu tu
Wewe ushaye kujiuliza kwa nini Yanga amekimbilia Zanzibar? Ushaye kujiuliza?
labda mechi kwa sababu zinachezwa siku moja
Na nataka kuuliza swali rahisi la msingi tena. Kati ya uwanja wa Zanzibar na Mkapa, kati ya Simba na Yanga, uwanja gani rafiki kupata matokeo? Michuano ya klabu bingwa.
kati ya Simba na Yanga.
Simba ni rahisi kupata matokeo.
Kanu hujanielewa, Simba na Yanga wote wachague uwanja wa Zanzibar na Taifa. Upi uwanja ambao rahisi wa kupata matokeo la Taifa? Kwa nini wahamie Zanzibar?
Mechi zinachezwa siku moja. Simba na Yanga zote zinachezwa siku moja wakati mmoja.
Siku moja.
Wakati mmoja.
Kwa hiyo mmoja aliambiwa achague uwanja.
Mmoja itakiwa aondoke pale.
Kwa hiyo Yanga ndo akaamua akimbie yeye.
Akaona kimbilie kule.
Wewe ushakumnaga Yanga wanakubariki kirahisi?
Ah, kumbe kuna sababu pale ya kukimbia.
Sababu ipo. Injinia ni mtu mwenye akili.
Eh?
Injinia ana akili. Ukitaka kumwamini injinia ana akili, ili ugundue ubovu wa Yanga, aliona timu yake mbovu, na ndio maana ahadi yake akaweka mwisho makundi.
Ah, kwamba alipokuwa anasema mwisho makundi alikuwa anajua timu yake ikoje.
Ashatathmini kikosi chake kilivyo. Unafikiri angekuwa kuna Mayele, kuna Aziz Ki, si Pacome wa moto, angekwambia mwisho makundi. Kaona na Dube mbele, na Libala Conte maskini ya Mungu hata ball balance hana, niende wapi? Hiyo makundi yetu tunaomba Mungu tuvuke, ndio umeingia yule pale. Ana akili injinia.
Wewe Mandala, unaiona Yanga ikimaliza na pointi ngapi?
Kwa hiyo sio pointi. Akafikiria tena mbali, akasema kwa Yanga jinsi ninavyoiona, hii aibu bwana tukaipata Zanzibar, sio kuipata tena kwa Mkapa. Msimu uliopita tumetolewa kwa Mkapa mara 100 tukaipata aibu, tutarudi na kisingizio kwamba oh, tumetolewa kule, tumejichanganya kiwanja, kisingizio.
Kwa hiyo nataka tuhakikishie sababu baada ya makundi kuisha ni kiwanja.
Watasikia tu. Oh, kule sio rafiki, mashabiki wachache, mlitumwa mwende, utasikia.
Wewe Mandala, nataka useme kwamba wanaweza wasimalize hata na pointi moja.
Asijasema kama amalize pointi moja, ila Yanga avuke. Yanga ili avuke, hala. Yaani Mungu, watu waombe, nchi yote waungane. Kama kuna maombolezo ya taifa ndio tufanye hivyo, ndio Yanga atavuka.
Ah, Mandala.
Uombe, nakwambia nyinyi muache kufanya kazi yote.
Kwa hiyo wanahitaji maombolezo.
Ombe, yani nyinyi hata muache kushuti, si yote kuhoji watu muache. Wiki tuombe Tanzania.
Yaani wiki nzima tu tunamuombea tu Yanga.
Tunamuombea Yanga tufunge, tuswali siku kwa Mamposa makani misikitini. Yaani kama kuna msiba wa taifa.
Jambo hilo likitokea, wewe utashiriki kwenye kuiombea.
Kwa kweli labda je, asijaje na nini tu ili niombe Yanga. Na Yanga akivuka bila maombi, naamini kweli kwenye mpira kuna uchawi.
Eh?
Na mimi nitaanza kutafuta waganga nifanikiwe kwenye maisha. Yanga akivuka ile kundi bila maombi, nitatafuta waganga.
Sasa maombi tumaomboleza nchi.
Maomboleza tuombe na kweli kama kuna msiba wa nchi hivi, ndio Yanga ili avuke ile kundi.
Sawa, Mchome tumemwona Mchome akiposti picha ya nyumbani kwao pamoja na nyumbani kwa mchezaji wenu Kibu Denis akisema mnampa pesa nyingi sana za usajili zaidi ya milioni 700, mshahara mkubwa, lakini ameshindwa kujenga.
Unajua nyinyi nashangaa mnavyohangaika na Mchome nyinyi. Yaani nashangaaga sana.
Kwa nini?
Mchome ni content creator.
Ah, kwa ile konti
Nisikilizeni sasa, nikupeni siri. Hivi unajua kwa nini mimi simuongeagi Mchome? Hivi mshawahi kuona mimi namuongeaga Mchome? Hata siku moja.
una posti lakini.
Mnamcheka.
Ah?
Yule ni content creator. Unajua ile content creator? Ili uende mjini lazima ongee vitu vibaya duniani hapa. Umeona mimi kuna kipindi nilitrend na ile clip ya kulia. Kwa nini? Nilikuwa naisema Simba afu nimevaa jezi ya Simba. Hiyo ndio maana content creator. Kwa hiyo Mchome anataka maisha yake ya mitandao iende. Kwa hiyo lazima maisha yake yaishi vile. Kwa hiyo mtu ukishamjua hauna shida naye. Si kweli kwamba baba anatumika na Yanga, uongo. Si kama nini, ila kashagundua kwamba akifanya vile content zake zinafanya nini? Zinatembea. Kwa hiyo na yeye anataka maisha yao, nyinyi muongelee muda wote Mchome, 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 Mchome. Sisi mimi binafsi ambaye mimi nimesoma Cuba siwezi kufanya kitu kama hiyo. Ndio mimi hata watu wa Simba wanaambia, "Oh, mseme Mchome. Ni mseme Mchome mtu atafuta content creator nini mimi yule?" Ndio mambo yake. Hana tofauti na yule dada wa Marekani. Sasa mimi wa nini wa mtu wa hivyo? Sasa wa nini? Watu kuja sisi tunasoma Cuba tunaelewa huyu ni ana target gani? Content creator. Yaani mtu anatafuta engagement aipate kwenye Facebook yake, Instagram apate hela zake. Sasa huyo mtu achana naye.
Sawa, lakini juzi hapa tumeona pia mzozo kati ya mchezaji, waandishi wengi wakishambulia Yanga kwamba hawalipi pesa za wachezaji kwa wakati, wachezaji wanaidai Yanga na Yanga wanaonekana sio waaminifu.
Sio ngoja ngukatishe, sio waandishi. Sisi chama chetu cha waandamizi.
Ah, ni chama chenu kile.
Sisi tuna chama kinaitwa cha waandamizi.
Mwenyekiti
Nani?
Mimi ndo mwenyekiti sisi hapa chama chetu tuna chama cha kutetea wachezaji wa Tanzania.
Ah, kumbe mwenyekiti ndo. Ah.
Cha utetezi kwa sababu wachezaji wa Tanzania wanadharaulika. Kwa tukigundua sio Simba tu.
Sio Yanga, hata Simba. Tukigundua mchezo, hata Ahmed Ally yupo katika hiyo kamati. Ndio maana hata Ahmed Ally ulivyomsikiza juzi alisema kwamba hata Simba kama kuna mchezaji hajalipwa aseme.
Ana cheo gani?
Ulimsikia Ahmed Ally alisema kwa kitu. Kwa sisi ndo kamati yetu ile. Kamati ya waandamizi kwa ajili ya kufanya kuwatetea wachezaji wa ndani wananyanyasika. Tukagundua Yanga hajalipwa yule, ndio maana tukaandamana wote. Baada ya kuandamana katika mitandao, alipwe alipwe, Mungu si asimani Yanga kwa naibu amemlipa hela yake. Na sisi tumeshukuru, tumeipongeza Yanga kumalizana na Andambwile, maisha yanaendelea, ndio mambo yanaishi kama vile. Ila na sisi tumeshukuru kama waandamizi Yanga kumaliza jambo kumlipa yule mtoto. Sisi hapa waandamizi ndio sio yule tu. Kama unakumbuka hata Mzize kipindi anatakiwa Uarabuni, sisi tulikuja juu kama waandamizi.
Lakini na wao wamesema, nimeona sijajua ni wanakamati ya waandalizi, nao wanasema kwamba wataipambania Simba mpaka wapate iliza yao.
Sasa wao nilikwambia hao si waandamizi, hao ni wana Simba waliokuwa nje. Hao ni wana Simba.
Hapo kuna tofauti hapo.
Kuna Simba sisi tuliokuwa ndani, alafu kuna Simba anafanya majukumu yao kazi nyingine, ila ni wana Simba. Kwa hiyo kuna vitu na ndio mimi siwalaumu. Wana haki ya kuhoja, hawajui vitu vingi vinavyoendana na klabu yao. Ndio maana mimi nimewatoa wasiwasi, nimewaelewesha kwamba klabu yenu ipo hivi na hivi. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa amani tu huko, pressure zisiwashike.
Sasa Mandala, kwa nini kila siku Yanga ni Yanga tu, kila siku Yanga?
Nani?
Maana tu kwenye issue ya madeni, maana tuwezi tukasikia tu si Simba mara Azam hivyo tusikii kila siku Yanga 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 Yanga. Kwa nini? Yaani labda kuna shida gani pale?
Ubabaifu. Ubabaifu. Ujue Yanga kuna kivuli wamejificha.
Kwamba hawana hela au?
Kuna kivuli kikubwa wamejificha afu nyinyi hamkijui. Ila hakuna timu inayofanya vitu vya kijinga ndani ya klabu kama Yanga.
Kumbe wako chini ya mti.
Ila kuna mvuli, kuna kivuli fulani wamejificha. Iko kivuli ndio tunaenda kukitoa msimu huu. Kivuli cha mafanikio.
Mafanikio yanafanya maovu yasionekane.
Ya, umeona kama Yanga imechukua ubingwa, si mifani. Kwa hiyo mtu hawezi kufuatilia nini? Maovu. Ila Yanga wana maovu mengi tena makubwa, sio mengi, makubwa. Umeelewa? Kila mtu pale yupo kisheria pale Yanga pale. Hata rais mwenyewe ukifuatilia katiba ya Yanga vizuri, ukipekua pale alipokaa pale sio kiti chake.
Mandala. Yaani hadi injinia tena.
Sema ndio hivyo, huwezi kufuatilia hayo mambo. Vitu kibao vinaendeshwa endeshwa tu pale vipo. Haiwezekani wewe na kadi ya mwanachama wa Yanga afu uruhusiwi kwenda kwenye mkutano mkuu. Yaani kadi ya wanachama wa Yanga kwa sasa hivi kama kitambulisho cha kupandia daladala cha wanafunzi.
Mandala.
Hiyo ikaje Mandala?
Narudia. Yaani Yanga kuna kivuli au kuna mwemvuli wamewekewa, kichaka wamejificha cha kuficha maovu yao. Ni mafanikio.